Mtazamaji wa DTV, nimekuja kumjulia hali ndugu yangu hapa. Baada ya siku mbili tatu ambazo nilikuja huku tukaongea naye na lengo kubwa ambalo tulileta huku ni kwa ajili tu ya kujua historia yake ilikuwaje mpaka akapata majeraha ya kuungua kwenye moto, lakini tulimuona na akatuelezea, na kikubwa hasa alikuwa anahitaji kwetu ni msaada ambao utamfanikisha yeye kwa ajili tu ya kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kuchuna zile ngozi ambazo zilikuwa zimetanuka kwenye miguu, lakini sasa hivi namshukuru Mungu mguu mmoja tayari ushafanyiwa operation, bado mguu mwingine. Kaka, habari yako?
Salama, mi mzima.
Mzima? Uko poa? Lakini tangia siku yetu tulivyoondoka
Ehe, salama.
salama kabisa, unaendelea poa kabisa, sio?
Mm, ndio.
Hebu ni hadisie lini umeenda hospitalini na hospitali ulifanyiwa nini na nini haswa, na daktari amesema nini?
Nilienda Jumamosi, nikafanyiwa operation ilikuwa Jumapili, tukaruhusiwa siku ya Jumatatu. Ehe.
Daktari alipokuona alikwambiaje?
Alivyoniona tu akasema tunabidi tufanyie mguu wa operation, mguu wa kulia. Wakanifanyia.
Na hajakuuliza kuhusu huu mguu mwingine?
Hajaniuliza. Eh.
Lakini ulimwambia je, huu mguu mwingine naweza nikafanyiwa?
Sijafanikiwa kumuuliza, sema muda wote alivyonifanyia operation akatoka. Bahati mbaya sasa mimi sijamuona tena. Eh.
Vipi lakini hali hapa nyumbani, maisha unaonaje?
Naendelea vizuri.
Tangia siku ile tumekutangaza mpaka leo hali kidogo imebadilika hata hapa nyumbani.
Ndio. Eh.
Ndugu, hapa sasa hivi unakula uhakika, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Haya bwana, nataka nijue kitu kimoja. Vipi familia nyumbani ilikutafuta kwa jambo lolote lile?
Ndio. Eh. Waliniuliza tuje tukuone. Eh. Simu sasa ndio ilizima chaji. Eh.
Ina maana mpaka sasa hivi hujaongea nao, si ndio?
Ndio.
Uliniambia una kaka yako ambaye yuko huku Dar es Salaam anakaa Kigamboni. Vipi alikuja kukuona?
Mm. Hajanipigia hata simu.
Lakini taarifa si anazo?
Za nilivyoenda kwenye operation sijamwambia.
Taarifa weza kuna nini hivi za kuugua si anazo?
Ndio.
Hata siku ya kwanza ulivyopata majeraha alikuja kukuona?
Mm. Alikuja kina dada tu.
Yeye alikuja kukuona.
Mm.
Ni ndugu yako kivipi? Yani ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja au nini?
Baba mmoja mama tofauti. Mm.
Haya bwana. Vipi mambo mengine?
Salama.
Mengine salama. Kwa tutegemee nini kabisa? Ukipona unarudi nyumbani au ukipona unaendelea kukaa Dar es Salaam?
Nitaenda kwanza nyumbani.
Nyumbani.
Eh.
Na wewe unapenda unajua nini hasa? Shughuli gani ambayo unaijua hasa kufanya?
Kazi tu yoyote ingepatikanika mimi nilikuwa nafanya.
Hapa Dar es Salaam ulikuja kwa lengo la kazi gani hasa zaidi?
Nilikuja kumwagilia matikiti. Mm.
Kilimo cha matikiti unakijua? Mfano mtu akisema anataka nikupe shamba, ukishapona akupe shamba ulime matikiti, unajua kilimo cha matikiti?
Tulikuwa bado sijakijulia sana yani. Nilikuja tu kuajiliwa ili kukijua. Mm.
Lakini kulima si unajua?
Ndio.
Kila kitu si unafundishwa. Mguu vipi? Unauma tangia ulipofanyia operation au inakuwaje?
Jana tu ndio ulikuwa unauma, sasa hivi najisikia vizuri.
Nani anayekuja kusafisha hicho mguu?
Nesi.
Anakuja hapa nyumbani hapa.
Wanamfuataga anakuja kunisafisha.
Inakaa siku ngapi hiyo akisha kukuwekea?
Anakaga baada ya siku 3 tu ndo anakuja kunisafisha.
Na hospitali wamekwambia ikae ndani ya muda gani?
Baada ya siku 3.
Baada ya siku 3 anakuja kukusafisha, si ndio?
Ndio ingebidi kuwa leo aje nisafishe, ndio akasema kwanza nikiloweshe.
Ina maana hapa asubuhi umekiroesha. Hapa kitikisubiri kikauke, alafu ndo anakuja na kutoa, anakuweka dawa, si ndio? Na shida. Haya. Haya bwana mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na ndugu yangu hapa. Sasa hivi nitaongea na ndugu yake ambaye alikuwa anamsimamia kuanzia hospitalini, ndo alimpeleka, anahakikisha huyu anapata huduma zote kabisa. Kaka, sogea kwa hapa kidogo, tukipeleka mwanga huko kidogo itakuwa nani. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi basi, tunamshukuru Mungu.
Tangia siku ile tulivyoondoka hapa nyumbani.
Na tunamshukuru Mungu, sisi tupo vyema, maisha yanaenda.
Hebu nipe ratiba, ulienda lini kumpeleka huyo hospitalini?
Kwanza kabisa tulienda Jumamosi.
Siku ya kwanza Jumamosi, Jumapili ilikuwa kwamba afanyiwe operation, lakini dokta hakufanikisha hilo swala, akatuambia mpaka Jumapili jioni, ilikuwa asubuhi, ikabidi jioni ndo akafanyiwa, asubuhi tukaweza kuruhusiwa Jumatatu.
Na Jumatatu ndo mliruhusiwa
Jumatatu.
ndo mkarudi huko.
Ndio.
Na alifanyiwa mguu mmoja.
Mguu mmoja.
Ulimuuliza vipi kuhusu sasa mguu ule mwingine? Maana alifanyiwa operation lakini vile vitu vilizidi kutambaa tena mguuni. Ulimuuliza chochote?
Nilimuuliza, nijaribu kuongea naye akasema lakini kwa sababu ngoja tujikusanye nguvu kwanza kidogo, kama tutahitaji nao tena upanguswe sawa, lakini kwa jinsi alivyotengeneza mwanzo kulingana na hali jinsi alivyokuwa, mishipa si alikuwa anasema ipo karibu, hawezi kukata ovyo ovyo, kwa sababu ile hapo inaweza kusababisha si umwagikaji wa damu nyingi. Kwa hiyo tuache kwanza mpaka utakapokuja kukaa huu umepona huu, tumpeleke tena kamwangalia kwa awamu ya pili.
Tangia ametoka huko hospitalini mpaka amerudi hapa nyumbani alipofanyia operation, hali yake kidogo unaionaje?
Iko vizuri.
Vipi michango watu wamekuchangia changia kidogo?
Tano, kwanza tunashukuru sana kwa Tanzania wote pamoja kwamba waliochanga na ambao hawajachanga, kwa sababu kwanza mpaka kuja kufikia hapa tuseme tunawashukuru sana Watanzania kwa misaada yao na
Lakini pia sio wa Tanzania, lakini wameamua wamechangia wa Kenya nini.
hata hivyo pia tunashukuru kwa umoja wao, kwa mshikamano wao. Awabariki sana kwa jinsi walivyotusapoti mpaka hapa tulipo.
Na unapiga mishe gani ndugu yangu?
Mimi nipo tu mtaani hapo, napiga labda kama boda patikana kama hizo kuna sema dei waka, tunapiga piga.
Kama mtu akisema bwana mimi nakupa chuma changu hiki hapa, endesha, simamia mkataba, si unafanya, si ndio?
Nafanya.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, huyu ndo anayemsimamia ndugu yetu hapa, mdogo wetu, na yeye ana mishemishe nyingine ya kufanya zaidi ya dei waka za pikipiki pekee. Kwa hiyo ina maana kama ukitaka jamani, bwana mimi na pikipiki yangu nimpe mkataba, unaweza kumpa akawa anakufanyia kazi zako, maisha yanasonga, yuko zake huku Mwasonga huku, kama unaenda Baga, unaenda wapi Kigamboni huku ndio yuko huku. Kikubwa haswa anamsimamia ndugu yake. Vipi? Huyu ana kaka yake na kaka yake yuko hapa Dar es Salaam, lakini tangia ameanza kuumwa amepata jeraha mpaka sasa hivi hajafika. Ushawahi kumpigia simu kuongea naye kaka yake jambo lake lolote ile?
Hapana, kwa sababu yeye mwenyewe namba zake hana, ila alishabaki tu wa historia kwamba na kaka yake, lakini kusema kuongea naye mimi sijawahi na sina connection yoyote na yeye, tofauti na babake ambaye alikuja tu kumuona awamu ya kwanza, na dada yake ambaye yupo mdogo alikuja kipindi yupo Temeke, alikuja akamuonaona, basi tena hawajawahi kuja tena.
Ina maana hapa sasa hivi ulivyompeleka hospitalini hivi juzi kati, ndugu gani ambaye ulimwambia kwamba nampeleka mtoto hospitalini?
Kwanza kabisa baba yake tuliongea naye, kwa sababu baba yake huwa tukiongea naye na baadhi ya wengine ndio huwa anawajuza ndugu zake, kwa sababu kuna wengine ambao mimi siwajui na siwafahamu, ila yeye akiwapaga namba ndo ananipigia na kuniuliza labda uko wapi, uko mazingira gani, nawaelekeza wakuja kumuona wanakuja, wasiokuja ndo hivyo. Ila baba yake ndo nilimwambia kwamba 1 2 3 mimi nampeleka hospitali kwenda kufanyia operation ya pili.
Unavyoangalia hali yake itarudi kama zamani vile vile?
Alikuwa kumuomba Mungu ndio inawezekana.
Haya bwana, sasa hivi kilichobakia ni nini hasa ambacho labda unakiomba kwa Tanzania ambacho unaona hiki tusikilizie mguu ambao tayari kushafunguliwa na nakaa siku muda gani unaambiwa umpeleke tena hospitalini? Yaani ukitoe kabisa, ni hataki kufungwa tena.
Walisema mwisho wa mwezi huu.
Apeleke tena hospitali akacheki. Sawa bana. Haya, ni ombi lako nini tena kwa watu wanaotazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu kubwa tu michango iendelee, mwenye chochote alichokuwa nacho, alichojaliwa aweze kutusaidia.
Haya bana, mtazamaji wa DTV, kama tulikwambia mara kwanza, huyu ndugu yetu hapa alihifadhiwa tu na mwenyekiti hapa, akawa na kaa zake hapa, kwa maisha akawa yanaenda. Lakini kama sasa hivi unamuona yuko na ndugu yake hapa, yule ndiye anayemsimamia kwa kila kitu, hakikisha ameenda hospitalini, hakikisha kidonda kimesafishwa. Lakini si ni rafiki tu ambaye aliamua kumsaidia na anamhudumia mpaka leo. Kikubwa hasa tuongeze nguvu ya michango tuweze kumchangia Asikose tena kwenda hospitalini mwisho wa mwezi huu, aende tena akafanyia operation mguu tena ule mwingine sehemu za nyama ambazo zimeongezeka. Mdogo wangu, sogea hapa karibu, waambie watu jambo lolote la mwisho hapa. Washukuru kwa wale wote ambao walikufanikisha wewe kwenda tena hospitalini na kuweza kulifanikisha jambo lako. Hebu washukuru watu.
Nasema asante tu kwa wote mlionifanyia msaada na Mungu aendelee kuwabariki.
Haya, asanteni kwa wote ambao walimsaidia kumpa msaada na Mungu aendelee kuwabariki, haswa hicho ndo kikubwa yeye alichoongea. Na wasii watazamaji wa DTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Ksaka, until the next time.